Luka sura ya 4 mstari kuanzia wa 16. Luka mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa 16, a very famous text among the Adventists. Moja kati ya mafungu maarufu na mashuhuri sana katika hili kanisa letu ni Luka sura ya 4 mstari wa 16. Ndilo fungu ambalo ukienda hata kuhubiri mahubiri ya hadhara usiliseme, Adventista watakushtaki. Ndilo fungu linalowafanya hata wengine waseme Yesu ni msabato. Sawa. Biblia inasema, mmefika lakini watu wa Unyakhae mmefika? Jamani mmefika? Woi. Pastor, naona kuna ugomvi hapo umeanza mapema, liwekewe jiwe pale. Hata likitoka hamna shida, leo ni siku ya mwisho, hata hivyo limemaliza kazi. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Mmeona hilo fungu? Lakini mimi ndio ninaanzaga kuhubiri hivi, mwasaidie wageni kwamba hivi ndivyo huyo jamaa anaanzaga. Ana kuna wengine mimi nikiwa nasoma ndio nimeanza kuhubiri, yani kusoma kwangu ni kuhubiri tayari. Jamani, hilo fungu mmeliona? Akaenda Nazareti, hapo alipofanya namna gani? Baada ya neno alipolelewa kuna herufi gani? Kuna alama gani? Nionyesheni kwa vidole. Mwingine naona amenifanyia hivi. Hebu onyesheni kwa vidole kuna alama gani? Wale waliokuwepo sijui juma ngapi nilihubiri hiyo maneno, sijui ni akina. Hebu wapunge hivi mkono wanaokumbuka. Ukiona neno limefungwa, maana yake sentence inayofuata, the second clause explains the reason to why the former has been written. Inakuelezea ni kwa nini amefunga hayo maneno. Sasa hayo maneno yamefungwa, alienda alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Now, neno desturi kuna uwezekano mkubwa halisimami juu ya Sabato, linasimama kwenye neno alipolelewa. Punga mkono kama umenipata vizuri. Yaani neno desturi halisimami kujenga hoja juu ya Sabato in this text. Neno desturi linasimama kujenga hoja ya alipolelewa. Anyway, tutaelewana mbele ya safari. Anasema akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta. It was a deliberate decision. Kwa makusudi Yesu akatafuta yeye mwenyewe mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Fungu la 20. Angalia Biblia utasikia raha. Fungu la 20. Akakifunga chuo, koma, akamrudishia mtumishi, koma, akaketi. Kuna alama gani tena? Nionyesheni basi. Koma. Hebu turudie. Akakifunga chuo nini? Nataka nisikie ule mvumo. Akakifunga chuo nini? Akamrudishia mtumishi nini? Alafu akaketi. No. No. Aha. Na watu wote, yani watu wote waliokuwamo mule wakamfurahia. Na watu wote waliokuwamo mule katika sinagogi wakamkazia nini? Macho. Kwa nini wamemkazia macho? Maana aliketi. Akaketi na wote waliokuwa mule ndani. Maana amefanya nini? Jamani, amefanya nini? Wote wakamkazia nini? Macho. Alafu mwanaume akiwa amekaa akawaambia, leo hii maneno haya yametimia masikioni mwenu.
Tunaenda mwisho wa somo sasa. Mwanzo tumeshaumaliza. Wayahudi walipoenda utumwani Babeli, listen to this story. Walipokaa utumwani Babeli walilazimishwa. Historia inasema watu wa Babeli walipenda sana nyimbo zao, walipenda kusikiliza zaburi katika vinywa vyao. Ndipo utasikia tulipoketi kando ya mito ya Babeli tukilazimishwa kuimba nyimbo tulizoimba Yerusalemu, nasi tukajiuliza, je, tutawezaje kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya nini? Ya ugeni. Na upweke wa kuishi Babeli, lakini wakati huo ndani ya mioyo yao wakitamani kumwabudu Mungu aliyemkataa. Mwishoni mwa siku wakaanzishwa vitu vinaitwa masinagogi. Nini jamani? Now, neno sinagogi ndivyo unavyolisikia, lakini ni neno la Kiyunani sunagogos. Sunagogos maana yake ni mkutano wa watu kuanzia 10. Nimesema kuanzia wangapi? Na watu naona hapa mmezubaa kabisa yani. Yaani sura za kuzubaa. Yu Pastor Mbwambo, kabla mwaka kesho tuanze kula kwanza ndio tuhubiri. Kuzubaa sio dili, kutakukosesha mengi. Nilisoma kakisa kamoja nikakafurahia sana. Ka bwana mmoja tajiri, kakisa nilikasoma. Alikuwa na mtoto wa kike tajiri mwenye mavisima ya mafuta Texas, Marekani. Wakapata tu mtoto mmoja wa kike. Wazungu waonaga mambo ya kuzaa wengi sana. Ana huku wasukuma wenzangu akishakula mtama, ni kufyatua tu. Kila siku mama tumbo liko. Nimesema wasukuma wenzangu. Sasa yule binti akakuwa mwishoni mwa siku akamwambia, baba, na mimi natamani niolewe. Babake akasema, mwanangu, bado tunakupenda baba, na mimi natamani niolewe baba, na mimi niwe na mume wangu na kwangu. Babake akasema basi sawa. Ambao hamjui jiografia ya Marekani, Texas iko karibia na mipaka ya Mexico, jangwani jangwani. Sema sasa nina utajiri lakini siwezi nikakuozesha nisikupe mali, lazima nikupe, lakini lazima nihakikishe umepata kijana shupavu atakaye kulinda na kuitetea mali. Sawa sawa, mzee akaita, akaweka posta, tangazo, tajiri anaozesha binti yake bure. Vijana karibuni, vijana wote wakaja. Akikuozesha binti anakupa na nusu ya utajiri wake. Mavijana yale yanayopendaga kuoa bure yote akaja. Yako tubize ku pastor, roho ya unabii nasema mahari ni upagani. Sawa kwako uozeshe bure. Pagani. Wewe nenda, mzee akikupa bure sepa. Ukikuta mzee mwingine kakomaa na mahali anataka ng'ombe, toa. Hutaki kutoa, kwenda na maji. Habari za kuja ofisini, pastor, mwongozo wa kanisa umesema. Mimi nifanyeje sasa na mzazi amekuchaji mahali? Wewe toa. Kama hauna achia wengine wanaume wenye nguvu wale nyama maisha afanye namna gani? Kuja na machomeko mengi. Yaani vijana nao siku hizi bana. Unamuona kachomekea, unasema hili kijana labda lina maana. Kijana tuna mchango hapa wa 10,000 10,000. Ah, pastor labda nina buku tu. Cheka kabisa wa vijana. Kazi yao kwenda kukaa. Ila mimi nasoma vijana wa Ititi sio hapa. Hivi Hamas yuko wapi? Hamas tumekuja naye bwana, yuko wapi? Pastor, tumekuja na mtu kutoka Ititi, yuko wapi Hamas? Ah, bwana akubali. Tupungie bwana mkono jamani, huyo tumetoka naye Ititi. Haleluya. Sasa wakaenda pale kwa tajiri, tajiri akawapa mawiski, mapombe, manini pale, makukukuku, manguruwe nguruwe, maana wazungu nao na maisha yao hayo, wanakula pale wanashangilia. Ndipo baadaye tajiri akasimama akasema, jamani, leo ninaozesha, na sio tu kuozesha, atakayempata binti yangu nampa na nusu ya utajiri wangu wote. Ehe. Atakayemuoa binti yangu ni yule atakayeogelea mwanzo wa bwawa hili mpaka mwisho. Kuangalia hivi kwenye bwawa kuna yale masamaki mapapa ya sharks. Anayarushia kuku yanaruka. Vijana hata kama ni nusu ya utajiri nene haya wao. Nalemaga. Hakuna hii, hamna hii. Vijana wote wakagoma, wakanywa mawiski na manguruwe. Tajiri akatangaza, binti yule acha aanze kulia. Hakuna kijana shujaa wa kuogelea aliye na papa ili achukue binti. Hamna. Basi vijana wakata tamaa, Kaonekana binti amekosa shujaa. Binti anambia baba, legeza masharti, legeza. Baba anasema hakuna, na kutafutia shujaa. Hii nawaambieni habari ya kuzubaa hii. Basi wanaondoka namna hii, watu wakasikia tui, watu wote hapa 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 hapa. Ng'ambo ya pili mwanaume amenyanyuka. Watu kidume wa vidume, watu watawashangilia, huyo ndio jembe wa majembe bwana, hongera sana. Wanamfuata aliyeogelea analia. Tajiri anamwambia unalilia nini? Au nikuongezee utajiri wangu? Binti huyo hapa, kabinti kanashangilia kamefurahi. Mimi sitaki binti yako na mali zako sisitaki. Nionyeshe aliyenidumbukiza kwenye hilo bwawa, aliyenisukuma nikaingia humo ndani. Watu, kumbe alisukumwa. Sasa hata kama umesukumwa, si umezee? Hebu mwambie jirani yako acha kuzubaa. Mezea maisha afanye namna gani? Eti nionyeshe aliyenisukuma. Takosa mke kijinga kijinga hivi. Now, Wayahudi walianzisha masinagogi kama community centers. Walianzisha masinagogi kama sehemu za faraja. Kwao ndio ilikuwa vikundi vya kimbilio. Sinagogi in the beginning it was not a place of worship. Hazikuwa sehemu za ibada, zilikuwa ni sehemu za kutiana faraja, zilikuwa ni sehemu za kijamii, sehemu za kutiana moyo, sehemu za kukaa na kusema hamna shida, ni kweli tunateseka, ni kweli tuko ugenini, lakini saa yaja Masihi atakuja. Ilikuwa ni mahali pa kutiana moyo, na ndipo hapo wakadevelop kitu tunaita the synagogue theology, theolojia ya synagogue. Actually, eleweni hili, hata liturujia ya kanisa letu ni liturujia ya kwenye sinagogi, kuwa na mfumo wa shule Sabato, kuwa na hiki, tugawanyike madarasa madogo madogo. Msifikirie tumebuni kutoka kichwani. Kuwa na mwenyekiti, katibu, mwazini, hatujatoa kichwani. Kuwa na wakuu wa idara. Hii kengele hii, Pendo, Pendo unanitafuta kwa sababu umetoa sadaka ya ujenzi wa field, nimekusamehe. So ilikuwa ni sehemu hiyo, na hiyo ndio liturujia tunayoipata hata leo tunaitumia kwa kanisa letu. Kulikuwa kuna mwinjilisti mlei ambaye alikuwa anakwenda na analipwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Ndio mnaona hiyo hiyo system tunakuwa nayo. Kulikuwa kuna vitengo, yani kulikuwa kuna shughuli nyingi. Ndio hiyo ndio tunaita the theology of the synagogue. Now Wayahudi walikaa kule, hitaji lao kubwa na tumaini lao la kuishi utumwani Babeli ilikuwa ni moja tu, ya kwamba kuna siku atazaliwa Masihi, na huyo Masihi atakapozaliwa atatuweka kuwa huru. Punga mkono kama tuko pamoja. That is what was in their mind. Nifuatilie na ifuate hiyo text tuliyoisoma ya Luka sura 4. So nisikupoteze popote. Katika kipindi hicho, kipindi cha kutoka nabii Malaki mpaka kushuka kipindi cha Mathayo, miaka 392 ambayo wengine mnasema ni miaka 400, kipindi ambacho Amos alisema, na tazama nitaleta njaa katika nchi, sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali njaa na kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya nani? Ya Mungu. There was no any revelation from heaven in all that time. Yaani miaka 392 Israeli haina mafunuo. Wanaomba, wanatoa moshi kale kasadaka ubani wanachoma moshi upande haupandi unakatikia hewani. Hakukuwa hata na kerubi aliyejifunua. Walipoingia patakatifu hakuna kerubi lolote lililong'aa. Kwa ujumla ni kwamba wapendwa, waliyatafuta mafunuo ya Masihi lakini hawakuona funuo hata ngapi? Hata. Na ndicho katika hicho kipindi hapo ndipo Wakatoliki wana Biblia yao ya vitabu 70 na vingapi? Na viwili. Na nyie wa Protestanti mna Biblia ya vitabu 66. Katika hicho kipindi ndipo ilivyoandikwa vitabu tunaviita kwa lugha ya kisomi apokrifa. Ndio unakuta kuna kitabu wa Makabayo wa kwanza, wa Makabayo wa pili. Utakuta kuna kitabu cha hekima za Yoshua bin Sira. Utakuta kuna kitabu cha Tobiti. Danieli yao kule ina vitabu, ina sura 14. Ya kwenu ina sura 10 na ngapi? 12. Hivyo vitabu viliandikwa katika kipindi ambacho sisi tunaamini Mungu alikataa kujifunua kwa nabii yoyote. Punga mkono kama tunaweza. Hakuwa na nabii wa kujifunua. Na ndio maana ukiingia mle ndani, kwa mfano ukisoma Tobiti 8 fungu la 5, Tobiti anawaambia Wayahudi walioko nje na Yerusalemu ya kwamba ninakwenda Yerusalemu, leteni sadaka zenu nikazitoe madhabahuni ili Mungu asamehe dhambi za ndugu zenu waliokufa. Ndio unaona sasa Katoliki Hizi ngapi nimekupa? Wewe ndio Mungu. Hapa kuna libaba limefanya kazi na mke wake, mke analea watoto, mke kavumilia, baba ni mwalimu, wanaishi maisha ya kupanga, mama yupo tu anavumilia, analea. Baba akapata mafao, anamwacha mke wake, anaenda kuoa kabinti. Huyu mama anahangaika, anapata mawazo, kansa, stress, kisukari, wanakata mguu, mara jicho, mara hiyo kaoza mguu, kidonda wa pili wanakata, mpaka yule mama anakufa. Alafu hilo libaba haliji hata kwenye mazishi, haliji. Linaendelea kutumbua la hela zinaisha na lenyewe linaachika na yule binti linateseka, linakufa. Alafu eti mimi ni ndugu yake na huyu baba, nakuja kwako we Mungu, Mungu natoa sadaka ya milioni 1, msamehe yule jamaa. We ndio Mungu, niambie utafanyaje? Si nimewapeni fursa, jibuni sasa. We ndio Mungu, utafanyaje? Tena nyie mngepewa nafasi ya kiti cha Mungu, kuna wengine mngewaua makalio yanatazama wapi? Maana hata nature ya kifo chake usingerizika. Ni kweli ama si kweli? Ndio unaona huko kuna mafundisho ya kutoa sadaka za kuombea marehemu, na Biblia inakwambia wafu hawajui neno namna gani. Funga mkono kama tunaelewana vizuri. Nilikuwa nawaambia watu fulani, hii dunia ukitaka kuwa tajiri, yani tajiri wa haraka, usiende kwenye machimbo ya dhahabu, utafukiwa ufe. Acha na kilimo cha alizeti, utaugua kiuno ukose na nguvu za kiume. Anzisha kanisa. Nimesema anzisha nini? Kanisa. Na nyinyi mnafikiria kuanzisha kanisa ni gharama? Maturubali na spika. Hivi mnanielewa? Lakini nyie watu wa Unyakhae mnanielewa? Ni maturubali na nini nimesema? Na spika. Weka tu pale watajaa. Wewe mziki tu ukishaisha, shika tu maiki yako, laka shika rababa ye baba, ingiza kinyaturumo lako lako, watakuja. Jina usihangaike, ita lolote. Ukiona jina lako aliuziki, wewe andika kanisa la tiba ya corona, wote wanafanya namna gani? Wanakuja. Nyie mnafikiria makanisa yalianzaga ni makubwa? Wangapi mna ushuhuda wa kanisa lilianza na matumbali leo ni hekalu kubwa? Mna ushahidi huo? Siku hizi watu kuwadanganya ni simple. Kwa nini usiwadanganye? Wamama wanashinda kwenye vioo, kutwa kucha ni kuzomea tu vioo. Wana vioo viwili viwili siku hizi, cha mbele na cha wapi. Saa nzima anajiangalia kwenye nini? Kwa nini usiwadanganye? Wanashinda saluni Jumapili saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Limashine limo kwenye umeme. Wamo. Simu ya mume wake inapigwa. Dadi, nitakutafuta baadaye kidogo. Wanakaangwa. Kwa nini usiwadanganye? Kwa nini usiwadanganye hao watu? Kwa sababu masaa yote wanashinda na simu. Kwa nini usiwadanganye? Ndio maana siku hizi maneno yao ni mepesi. Mshangilie Yesu, mpigie Yesu makofi, Yesu anakupenda. Hey, hey, hey. Lazima mdanganywe, maana hamna muda na kumtafuta Mungu. Lakini katika hili kambi tumedhamiria tutakuwa na muda wa kukaa na Mungu. Saa yaja wapendwa, upepo utawatikisa. Huko Kenya Wakikuyu na Wajaluo ni maadui wakubwa sana. Sasa pastor anahubiri kanisa la Wakikuyu na Wajaluo. Akamwambia mtu mmoja, mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni kondoo. Jamaa alipogeuka akakutana na sura ya Mjaluo, huyo ni Mkikuyu sasa. Adui yake akamwambia, wewe ni mbwa. Haya maneno mepesi mepesi haya nayo yana shida. Now, tuendelee na somo, tuendelee na somo. Now, Wayahudi waliweka kichwani ya kwamba Masihi atakuja. Katika hii miaka ya kutoka Malaki miaka 400 mpaka mwaka anaozaliwa Yesu Kristo, wanafiki wengi sana walijitokeza wakisema wao ndio Kristo, na wakajiinua na wakapata wafuasi, na wengine hata walichoma moto. Mwingine historia inasema alichukua vijana akawapeleka jangwani akawapigisha mazoezi, wakafa kwa njaa vijana 138, akisema yeye ndiye Masihi, ana train jeshi aingie Yerusalemu aende akapige Warumi. So Wayahudi wakasema Ili kuzuia huu unafiki, a school of thought was raised. Wakatengeneza wazo, wakatengeneza mafundisho, wakatengeneza viwango, wakasema Masihi atakayezaliwa atakuwa na sifa kuu ngapi? Mnaanza kuniacha, sifa kuu ngapi? Hapo ndio gari inapanda mlima. Sasa ukae vizuri. Moja, atakuwa na sifa ya kisiasa. Sifa yake ya kisiasa, atazaliwa kutoka ukoo wa Daudi. Punga mkono kama tuko pamoja. Sifa ya ngapi hiyo? Ya kwanza. Sifa ya pili, atazaliwa Bethlehem. Sifa ya ngapi hiyo? Ya pili, katika ukoo wa kifalme. Sifa ya tatu, atatengeneza jeshi, na saa ikifika jeshi lake limekomaa, ataingia kutokea mlango wa mashariki, na atakapoingia watu wataimba Hosana, heri yeye ajaye kwa jina la Bwana. Maana huo ndio ulikuwa wimbo wa kamanda mshindi wa vita kutoka Zaburi ya 118. Alafu akiingia Yerusalemu atakanyaga Warumi wote na Israeli itakuwa namna gani? Huru. Jamani, itakuwaje? Huru. Mnanielewa? Lakini hiyo ilikuwa sifa ya kisi. Ziko sifa ngapi hapo? Nne. Anakuja Yesu. Herode anawaita mamajusi, anawaambia niambieni habari za hiyo nyota. Herode, mamajusi wakamwambia tuliiona. Akawauliza muda gani? Wakamwambia kama miaka 2 iliyopita. Herode akamwambia nendeni Bethlehemu, mkizipata habari zake mniletee na mimi niende nikamwabudu. Wakati wale wanaenda, malaika akawatokea akawaambia msirudi kwa njia ile. Hata nyie leo ni mamajusi, semeni amina. Zile njia mlizozifanya kabla ya makambi msizirudie tena. Haleluya! Don't go back to that very same way. Kama ulikuwa unakula zaka, sasa ni mwisho, unatembea njia ya uaminifu. Haleluya! Kama ulikuwa na mchepuko, mwisho leo. Na tumemwambia Bwana waliokuwa wagonjwa na awaponye. Ni kweli ama si kweli? Na hata rafiki yetu Sharifa alisimama kutoa ushuhuda. Ni kweli ama si kweli? Na huyo ni mmoja. Najua Mungu amewatendea wengi na bado Mungu ataendelea kutenda mpaka mwaka mwingine. Haleluya. Wakapotea wale mamajusi. Walipoitwa Mafarisayo na Masadukayo wakasema, mbona unabii ulishasema Mika 5:2 atazaliwa Bethlehemu Efrata, mji mdogo katika miji ya majumbe wa Yuda. Hiyo mbona tunaelewa? Hawana habari. Herode anawaambia wanasema amezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Wayahudi wakamwambia, wewe sikiliza Herode, sisi wa kwetu atazaliwa Bethlehemu ni kweli, mji wa Daudi ni kweli, lakini mtoto wa kifalme hatazaliwa kwenye hori la nini? La ng'ombe. Hapa anakuja Yesu sasa, ameshakuwa anaingia hekaluni, anabishana nao, anatoka hekaluni, Yesu anaanza kutembea, anaenda Galilaya kwenye bahari, anakutana na Petro mkokozi. Petro mkokozi anapomwona Yesu anasema, Bwana, ondoka kwangu, mimi sifai kitu. Yesu anamwambia, kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki, bali mvuvi wa nini? Mara kwa mtoza ushuru Mathayo, mara sijui kwa Yakobo, mara kwa Yohana, wakokozi ambao hawajasoma kabisa, eti hao ndio wafuasi wake. Wayahudi wanapomtazama, huyu ndiye Masihi kweli? Masihi gani anatembea na wakokozi? Wakamdharau. Wakasema, lakini tusimdharau, ngoja tumsikilize. Wakasikia kesho atahubiri pale mlimani, wote wakajikusanya, wakaanza kumsikiliza maneno ya Yesu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Heri wapole, maana ufalme wa Mungu ni wa nani? Heri wenye huzuni. Mafarisayo wakasema huyu siye. Sisi tunajua Masihi akija ataanza kutuimbisha nyimbo za vita, atachukua vijana wetu, atakwenda nyikani, aende akawapike, tuje Yerusalemu tupige Warumi watoke. Eti Masihi anakuja anaanza kusema adui yako akikupiga shavu la huku mgeuzie na la wapi? Hizi sentensi nyinyi hamzielewi. Unajua huku hakuna huo uadui. Nyie hamkukaa na wakoloni. Hata babu zetu walikaa na wakoloni wa Uingereza wasiowatesa. Angekuwepo mzee aliyeishi wakati wa ukoloni wa Mjerumani, hata waliojenga reli wangewaambia. Nilikuwa naambiwa Kenya, Wamasai na Wapokot ni vita. Ukienda kuhubiri kule, rafiki yangu pastor mmoja alikuwa ananiambia ukienda kuhubiri kule, Anaitwa Emuria. Ukifika hivi kwa Wapokoti ukasema Mungu anatupenda wote, Wapokoti hawakuelewi, watakusogelea. Mungu anapenda na Masai. Ukisema hiyo hapana injili, sisi hapana taka. Yaani wewe ukienda kule ili wapate Wapokoti, sema Mungu anatupenda wote kutoa Wamasai, unabatiza watu wote. Na kwa kuwa wewe ni mcha Mungu, hilo huwezi kulisema, kweli ama si kweli? Kuna watu wana uadui. Wapendwa, Warumi walikuwa wamewatesa Wayahudi kiasi kwamba maneno Yesu anayoyasema, wapendeni adui zenu, hawa Wayahudi hawakutaka kuyaelewa kabisa, na moyoni mwao wakasema huyu siye Masihi tunayemtarajia. Now listen, siku moja Yesu Kristo anatoka Yeriko akawaambia wanafunzi wake, enendeni katika kijiji kile, mtamuona punda na mwanapunda, wachukueni. Mwenye nao akiwauliza, mwambieni Bwana anataka kuwatumia. Wakawaleta. Yesu Kristo akapanda, watu wakakata majani ya mitende, wamama wakatandika kanga zao barabarani, wakaanza kuimba Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi, heri yeye ajaye kwa jina la Bwana. Mafarisayo waliposikia na kanzu zao wakanyanyua mbio mpaka barabarani, nani anayeimbiwa? Wakaangalia, anakuja punda na nani? Mmezubaa sana, punda na nani? Na Yesu amempanda. Zakaria 9:9. Wakasema, mbona ametimiza unabii? Unabii unasema Masihi atapanda punda na mwanapunda. Wakaanza kusema ngoja tuone ataingilia geti gani, maana unabii unasema ataingilia lango la mashariki. Wakaenda, watoto wanalia tu, Hosana mwana wa Daudi, haleluya, heri yeye ajaye kwa jina la nini? La Bwana. Watu wanashangilia, wamama wanapunga kanga, Hosana mwana wa Daudi, hawachoki, hawachoki, hawachoki. Ndipo Mafarisayo wao hawaimbi, wao ni viedemsede, si mnawakumbuka viedemsede? Wanakimbia, anaingilia geti gani? Yesu Kristo anaingia lango la mashariki. Mioyo ikawauma, wakamfata, maana ishara anazozifanya ni ishara za Masihi, lakini wao wanamuona mbona hafanani naye? Hajasoma, kazaliwa kwenye holi la ng'ombe, baba yake fundi seremala, ndugu zake wanafahamika, anawezekanaje yeye ndio Masihi? Wamemkataa mioyoni mwao. Ndipo wakamfata, yamewauma, wakamwambia, we Yesu, unasikia hao watoto wanachokiimba? Unajua hii kitu ungejaribu kujenga uhalisia. Yaani Yesu anaimbwa ndiye mfalme, lakini sifa na dalili za kifalme kwenye akili zetu sisi hayumo. Wakamwambia huu wimbo anatakiwa aimbiwe Masihi. Yesu akawaambia, sikiliza, hata hawa wakinyamaza mawe yatapiga kelele. Haleluya! Na hamjawahi kuelewa hili fungu. Jiwe kwa Myahudi ni mtu wa mataifa. Yesu anasema kama nyie mliochaguliwa kunipokea Masihi mmekataa, watu wa mataifa watanipokea. Mchana wa leo ninamshuhudia Mungu, mawe haya yanapiga kelele kumshangilia Masihi. Hata mlivyotoa sadaka, mawe yamepiga kelele. Kukaa nyie na kuabudu siku ya Sabato ni mawe yanapiga kelele. We are the stones shouting. Kama wao walimkataa, leo mawe ya Kikerewe, mawe ya Kisukuma, mawe ya Kinyaturu, mawe ya Kinyilamba, mawe ya Kinyakyusa, mawe ya Kipare, mawe ya Kijaluo, mawe ya Kimasai, tunasimama na kupiga kelele. Haleluya! Yesu akawaambia, mmenikataa, the time is coming, Tanzania watanipokea. Saa yaja Uganda watanipokea. Saa yaja India watanipokea. Na ngojeni niwaambieni, mpaka leo Wayahudi wanajua Masihi hajafanya namna gani? Hajaja. Ila mimi na wewe tunajua. Na Yesu alisema, ninakushukuru Baba, maana maneno haya umewaficha wenye hekima, yaani Wayahudi. Wana macho lakini hawatafanya nini? Wana masikio lakini hawatafanya nini? Watasikia. Punga mkono kaona nielewa vizuri. Very good. Naenda sifa za kiroho. Sifa za kinini sasa? Jamani, sifa za kinini? Tulisema kuna sifa kuu ngapi? Ya kwanza za kisiasa, za pili za kinini? Za kiroho. Wayahudi ndio waliweka hapa. Sasa shika Biblia yako, maana naanza kusambaa na mafungu hayo mengine nilikuwa naelezea kichwani. Someone ashike mic yako. Za kiroho Zilikuwa ni ngapi? Mmelala jamani. Zilikuwa ni ngapi? Za kisiasa zilikuwa ngapi? Na zote Yesu alizitimiza. Lakini wamemkataa. Nao Wayahudi walisema Masihi ajaye, the Messiah himself, shall be an extraordinary person. Atakuwa ni mtu asiyekuwa wa kawaida. Kwa uwezo wa kiroho atafanya miujiza mikuu mingapi? Jamani, mingapi? Ambayo hamna mwanadamu yoyote anayeweza kuifanya. Muujiza wa kwanza, Mathayo sura ya 9. Let's go there. Now it is just text. Tuna survey sasa na text. Naenda mwisho. Mathayo sura ya 9. Soma kwa Biblia rafiki, achana na simu. It's very sensitive issue. Mathayo sura ya 9. Nataka tusome kuanzia mstari wa 30 mpaka 32, ila ushikilie hapo mpaka nikuelezee, hautatoboa. Naona mnang'ang'ania kusoma, hamtatoboa. Mnisikilize. Hata ningekuacha ukasoma mpaka kesho hutaelewa. Maana ni fungu la kawaida, ila unisikilize. Kuna kwa Wayahudi walikuwa na kitu wanaita exorcism theology, teolojia ya utoaji mapepo. Hata juzi nimewaambia hapa, teolojia za utoaji mapepo hata sisi zimetuchanganya kwenye hili kanisa. Sisi sasa hizi mtu akiwa na mapepo hapa, utaona watu wanaanza. Biblia yangu hivi iko wapi? Nijikumbushe kidogo. Utaona wanaanza. Pepo pepo, toka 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 toka. Aga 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 aga. Nenda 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 nenda, pepo pepo pepo. Toka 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 toka. Toka! Toka jijini Yesu. Toka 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 toka. Aga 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 aga. Pepo wa kifuani, pepo pepo. Toka pepo wa kifuani. Anamwekea Biblia wapi sasa? Kifuani. Sasa yakija kwenye makalio utaweka? Hivi na kale kakisa niliwasimulia sijui juzi. Niliwasimulia kale kakisa kalitokea huko Ifakara. Alikuja mwinjilisti katoka Mbeya, Tukuyu huko, kijana wa kiroho. Yaani hata ukimwona nywele zake ni za kiroho hivi zikoje bwana? Wa kiroho. Kapiga uinjilisti hapo Ifakara zamani hizo. Watu wamempenda, ana nguvu za kiroho. Kumbe kuna kabinti kamoja kamempenda mwinjilisti, kameoza, kamekufa, kameoza na kunuka kabisa. Kamempenda mwinjilisti. Kakamtafuta mwinjilisti mgumu kama mti wa mpapai. Hivi mpapai nao ni mgumu kweli? Kasimama imara, hataki kuchezewa. Kale kabinti kakaona kwa kuwa mwinjilisti hajaoa nitamtega. Siku hiyo kakampigia simu mwinjilisti, upo nyumbani? Eh, nipo nyumbani. Unafanya nini? Ah, niko tu kwenye maombi hapa na vile na hivi nasoma kuandaa masomo ya kesho kubariki watu. Basi ninaumwa sana, nakuja uje uniombe. Hela njoo. Kale kabinti pikipiki mpaka nyumbani kwa mwinjilisti kwenye geto lake. Hodi kaka. Sasa huu ni ushuhuda baada ya kwamba wameshashikwa sasa walianguka. Kaka mwinjilisti akafungua, amevaa bukta yake mpaka hapa hivi. Chwe! Kale kabinti kalifungulia mlango kakajilegeza. Mwinjilisti nakufa. Mwinjilisti akakadaka. Maana huwezi ukamwacha mgonjwa akafanya namna gani? Mwinjilisti akaanza, pepo toka, pepo shindwa katika jina la Yesu. Yako kichwani. Mwinjilisti, pepo wa kichwani nasema katika jina la Yesu shindwa. Pepo toka kabisa. Yamekimbilia kifuani. Pepo wa kifua nasema shindwa katika jina la Yesu. Yameshuka tumboni. Pepo wa tumbo nasema toka. Mlitaka nimalizie mpaka huko. Si ndio anguko lilipotokea sasa? Nyie nani aliwaambia mapepo mpaka umshike mgonjwa? Juzi tulimwombea Farida amekaa kwenye kiti, tulimshika sisi. Hiyo ombea yenu ishauri zenu. Mmo tu eti wengine wamefumba macho eti wameshika mlaze chali mlaze Baba wa mbinguni. Mara umeshika na aya hapa baba baba. Baba ya wapi sasa wa mbinguni? Na baba wa duniani ameshakasirika, vitaendanaje sasa? Hii teolojia yenu ya utoaji wa mapepo eti mpaka mwenye mapepo tumshike eti shika. Mimi nawashangaa. Eti nyie mnaomba mapepo yatoke, alafu mnaongea na mapepo badala ya kuongea na nani? No. Mwenye mapepo hata akikalishwa pale, Baba wa mbinguni asante, tumetamani binti yako awe huru, tenda kwa uwezo wa jina lako katika jina lake Yesu Kristo, amina. Ache.
Kwanza mapepo wanashikaga wanawake. Wanawake wana mambo mengi. Mapoda ya kutoka Zanzibar wao, mapiko wao, malipustiki wao, malasta ya manywele ya watu waliokufa wao, mashanga kiunoni wao, hadi na machacha wenyewe. Kwa nini wasipate mapepo sasa? Acha wapate. Wengine hata asipopona mwache kwanza. Nani alikwambia ni lazima uombe? Sasa mimi nasema umemuombea bado yamo. Unarudi kumuomba nani? Maana umemuomba Mungu na umeamini. Sasa unarudi kumuomba nini tena Mungu? Turudi tena bado yamo, turudi. Eti siku moja niko Nyanguge, eti mzee wa kanisa amekuja kanisani amechelewa kwenye maombi ya asubuhi. Pastor, pole sana nimechelewa. Ehe. Anajisifu. Unajua pastor, jana tulikuwa tuna vita. Vita gani? Nakwambia mapepo yule mama wa jirani mshiriki wetu. Pastor, tumeyaombea saa 3 mpaka saa 11 asubuhi ndio yakatoka pastor. Tunamshukuru sana Mungu. Mimi nikakosa usingizi na mke wangu sababu ya mapepo yako. Mimi ndio nilikupa. Mimi nakuombea ombi moja. Hayajatoka, uende una ya kwako, acha kwanza ya kuchape. Ili siku yakitoka ujifunze kuishi katika njia iliyokuwa namna gani? Sahihi. Hawasikii. Wewe weke hapo wanawake tuwakague marangi, wamepaka sio wameweka vidoti. Wana mambo mengi kweli hao. Mimi nasonta waititi sio hapa lakini. Wanavaa ndani humo vinguo vya ajabu. Unakuta kama mwanamke kembamba, unaona makalio mpaka ukumbe kamejazama manguo. Hajuza wanatafuta nini hao? Mbona waliziki? Ila mimi napenda wanawake hapa Unyakhae wamepona katika jina la Yesu Kristo. Now Israeli, tunarudi kwenye somo, hatupotezi point. Israeli, theolojia yao ya kutoa mapepo ilikuwa ina hatua kuu ngapi? Mmepotea sasa. Hatua kuu ngapi? Ya kwanza, unayauliza mapepo yalikotoka. Nyie ni nani na mnatoka wapi? Yakikutajia unawaambia kwa jina la aliyewaleta ondokeni. Hiyo ndio ilikuwa theolojia yao. Sasa mtakumbuka niwape visa viwili. Yesu alikutana na mwenye mapepo pwani ya Wagerasi. Yale mapepo akayauliza, nyie ni nani? Yakasema sisi ni Legion. Kabla Yesu hajayatoa yaende kwa Legioni wao, yakaomba yeye Yesu usirudishe kwa Legion, turuhusu tuingie kwa nani? Hicho ni kisa cha kwanza. Cha pili, wana wa Skewa, watoto 7 wa kuhani mkuu Skewa, walikuwa wapunga mapepo mji hata mji, wanatoka hapa mara Unyankindi, mara wameshuka Singida, mara wameenda sijui wapi, mara wameshuka sijui wewe, watu wa mapepo. Siku hiyo wakakutana na mapepo, wakaanza kuyatoa. Tunawatoa nyie mapepo hayo kwa jina la aliyewaleta tunawatoa. Yakawaambia nyie ni nani? Sisi ni wale watoto tunaomhubiri Yesu anayehubiriwa na Paulo. Mapepo yakawaambia Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, ila nyie ni nani? Yaliwachakaza. Biblia yangu inasema wakatoka ndani wako uchi. Mimi hiki kisa kwa kweli nakiachiaga hapo. Unajua tuko duniani watu wa jinsia ngapi? Mwanamke akitoka ndani uchi akakimbia sio kituko sana, ila hao waliobaki sasa. Anyway, ngoja hilo mimi niliache. Hilo tumeliachia hapo kwa usalama wake. Now, Wayahudi waliamini kama pepo kumtoa ni lazima umuulize aseme. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumtoa mtu mwenye pepo bubu. Mwenye pepo namna gani? Bubu. Maana hawezi kuzungumza, so hatuna mamlaka ya kumtoa. Punga mkono kama mmenipata vizuri. Hivyo wakaamini yoyote atakayekuja akamtoa mtu mwenye pepo bubu, huyo ni Masihi. Wasomee sasa Mathayo sura ya 9 30, 31, 32. Soma haraka twende.
Macho yao yakafumbuka, na Yesu akawaagiza kwa nguvu
Macho yao yakafumbuka. Yesu akawaagiza akawaambia, haya maishara yangu haya.
akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
Akasema, msimwambie mtu yoyote ishara hizi, maana hizi ni ishara za Masihi, msiwaambie. Twende.
Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote.
Lakini wao wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi yote. Twende jamaa.
Hata hao walipokuwa wakitoka,
Hata watu wote walipokuwa wakitoka, tazama, walimleta mtu namna gani kanisa?
tazama, walimleta mtu bubu mwenye pepo, bubu mwenye pepo.
Na wauliza hawa huku, mtu namna gani? Mwenye nini? Zingatia details. Huyu mtu alikuwa na sifa ngapi? Sifa ngapi? Ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo tumesema waliamini Mapepo utayatoa, lakini hamna mwanadamu mwenye uwezo wa kumtoa mtu mwenye mapepo. Lakini ni namna gani? Maana hayataongea. Soma.
Na pepo alipotolewa,
Na pepo alipotolewa na Yesu Kristo, yule bubu alinena.
yule bubu alinena.
Haleluya! Aha.
Makutano wakastaajabu,
Wakakusanyana wakastaajabu, wakasema kwa vinywa vyao, haijawahi kuonekana hivi
wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote.
katika Israeli wakati namna gani jamani? Haleluya. It has never happened. Mnanielewa lakini? Nyie watu wa Unyakhae mnanielewa? Hiyo ilikuwa ni ishara ya ngapi? Tunaenda ishara ya ngapi? Yohana sura ya 9. Changamkeni, changamkeni, nataka nimalize. Saa yetu imeenda sana. Twende tukale. Yohana sura ya 9. Sasa mnisikilize. Najua kisa mnakijua, ila msiponisikiliza hamtatoboa tena. Sikia haya maneno. Wanamuuliza Yesu, wamemwona mtu kipofu tangu kufanya namna gani? Kuzaliwa. Wakamuuliza Yesu, je, ni nani aliyetenda dhambi? Ni huyu au wazazi wake? Jawabu la Yesu nasema, hapana. Wazazi wake hawajatenda dhambi wala yeye, isipokuwa upofu wake huu ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Ili kazi za Baba zipate kudhihirishwa ndani. Yaani tulimweka hivi kwa sababu Mafarisayo waliamini na Wayahudi ya kwamba ikiwa atatokea mwanaume akamponya mtu kipofu tangu kufanya namna gani? Kuzaliwa, huyo mtu ayumkini ni nani? Masihi. Mnanielewa? Lakini Yesu akaenda akamfuata yule mtu kipofu, akatema mate, hapa, akachanganya akachanganya, akapaka. Nafupisha kisa, akampaka usoni, kanawe, wakampeleka kwenye birika ya Siloamu. Naona, naona. Aliposhangilia anaona, akawaambia watu nipelekeni nyumbani. Wakamkimbiza nyumbani kwao, wazazi wake wakamwona, wakashangilia. Habari zile zikaenea kwa Mafarisayo kwamba kuna mtu aliyezaliwa kipofu amefanya namna gani? Jamani, tunaelewana? Lakini Bartimayo aliona, lakini hakuzaliwa kipofu. You read that story again. Bartimayo anasema in original, Bwana ni Bartimayo nikufanyie nini? Yeye anasema Bwana nataka kuona tena. Mara ya ngapi? Ya pili. Maana yake Bartimayo hakuzaliwa kipofu. Aliupata upofu katika mienendo ya maisha ya. Na ndio maana Biblia yako inakwambia hivi, Bartimayo alipoona, Biblia inasema akaenda akamfuata nani? Yesu. Tunaelewana hapo? Huyu bwana alikuwa ni kipofu tangu kufanya namna gani? Kuzaliwa. Mafarisayo waliposikia wakasema, nani? Yule nabii. Mafarisayo wakauliza, kwanza kamponya mtu bubu mwenye pepo, kapiga. Sasa kamponya mtu kipofu tangu kuzaliwa, haiwezekani. Yuko wapi aliyeponywa? Mafarisayo na kanzu zao, msafara mzito, watu karibia 30. Wakafika nyumbani kwa yule kijana, wakawakuta wazazi, nyie ndio wazazi wake na yule kijana ameponywa? Ndio, ni sisi baba. Hebu elezeni. Wazazi wakasema, ni kweli sisi tulimzaa kipofu, ila habari kwamba ameona, yeye ni mtu mzima, atajisemea yeye mwenyewe. Yuko wapi? Yule kule nyuma ya nyumba. Jamani, linashangilia, linauliza, jamani, hii ndio nini? Hiyo ndio tunaitaka chungwa. Ah, chungwa. Wewe njoo, Mafarisayo wanakuita. Jamani kaje. Na mnasemaje? Tueleze, umepataje kuona? Jamani kawaambia, mimi nimesimuliwa kwamba jamani lilikuja likatema mate chini, wanaliita linabii. Ha, chini likanipaka, nikapelekwa Siloamu nikanao. Mimi nilipoona sikuwa na haja ya kulitafuta ni nani. Mimi nilikuja nyumbani moja kwa moja. Wakaniambia, wewe huyo mtu ni mwenye dhambi. Jamani kawaambia, sikiliza, kwamba ni mwenye dhambi I don't care. Kwamba hatoki kwa Mungu, hiyo ni juu yenu nyie wenyewe. Mimi najua neno ngapi? Moja. Ya kwamba nalikuwa kipofu, lakini sasa nafanya namna gani? Habari ya yeye ni nani? It is none of my business. Au nikawaambia, hawezaje mtu anayetoka kwa shetani akatenda mambo kama haya? Walipolikazania nikaona ngoja nivunje mjadala. Mjadala utaishia hapo. Nikawaambia, au na nyinyi ni vipofu mwataka kuona? Ndio ugomvi ukafanya namna gani? Ebo, Wewe naye unataka kutuhubiri sisi? Nikamwambia sikiliza jamani, mimi nilikuwa kipofu, sasa naona. Habari za huyo mtu mtajiju nyewe. Yeah. Wasomee fungu la 32. Sikiliza hiyo sentensi, fungu la 32, Yohana sura ya 9.
Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu.
Jamani, mmesikia hiyo sentensi? Nilijua mtasema amina. Mmesikia hiyo sentensi? Tokea siku hiyo haijawahi kutokea na haitatokea mpaka Yesu Kristo anarudi mara ya pili, ya kwamba kuna mtu atafumbua macho ya kipofu. Haleluya! Achana na miujiza yenu hii ya kuibiana hii. Siku moja huko Kenya, karibia na eneo analiita Madaraka, mama mmoja amelipwa shilingi 13,000 za Kenya. Wamemtoa kijijini kule Busia, karibia na mpaka wa Uganda. Mama ametoka kijijini, kaletwa binti mmoja mzuri, kapeleka limudomo pembeni, anamwagika maudende hivi, mikono iko namna hii, kama namna hii, eti aje afanyiwe muujiza, wadanganye watu. Kwenye hekalu kubwa, washiriki zaidi ya 2000 na kitu wamekaa. Leo yule nabii sasa, leo nataka niwaambie, Mungu anataka atende muujiza. Nimeona kuna binti anateseka, ataletwa anasukumwa kwenye baiskeli, ninajua ameshambuliwa na mapepo na nene. Leo Bwana atatenda. Kaletwa. Kumbe ndio nabii kazi yake kudanganyaga watu, ila wanasemaga za mwizi ni 30 na ngapi? Sasa kumbe lile lidude halikuwaiki kusafishwa, mabuibui mamijusi anafanya namna gani? Anapita. Wakamsukuma yule binti pale na katoroli, yani kama limentu liko maudende anamwagika. Mungu Bwana ni mwema. Sijui limjusi lilifanyaje, silikadondoka. Huyu mama ambaye ni mgonjwa na mapepo ndio alikuwa wa kwanza kutoka nje ya nini sasa? Hawa wazima ndio wakafuatia. Ndio watu wanashangaa. Huyu si aliletwa na maudenda. Mungu ametenda muujiza kupitia mjusi, nimepona. Hamna. Huu ni wizi huu. Hamna cha mjusi. Wakamkamata kipigo. Ndio akasema mimi nililipwa shilingi 13,000 kutoka kijijini. Mimi nawaambia ni saa yaja. Hakuna uongo utakaosimama, bali kweli ya Mungu itadumu milele zote. Haleluya. Dini za kudanganyana, za kuchezeshana miziki na viuno. Alafu ukiambiwa oh, Wasabato wanatukana, tunatukana nini sasa? Muujiza wa pili, wa tatu. Yohana sura ya 11. Let's go there. Niko mwishoni sasa, naenda mwisho, msichoke. Ana naona mmeshaanza kulegea legea. Yohana sura ya 11. Hapo hapo nisikilize tena ili uweze kutoboa. Hiki ni kisa cha Lazaro na wote mnakifahamu. Na hamjawahi kujua kwamba hiki kisa kina story yake nyingine. Nimesema niko muujiza wangapi? Jamani, muujiza wangapi? Wale ambao tuko pamoja wafanye namna hii. Okay, very good. Muujiza wa tatu. Now, teolojia ya kifo kwa Wayahudi ni tofauti ya mimi na wewe. Wayahudi waliamini mtu akifa. Nimesema mtu akifanya namna gani? Akifa. Roho yake inamzunguka kwa masaa 70 na mangapi? Ambazo ni sawa na siku ngapi kama mnajua hesabu? 3. Kwamba mtu akifa kwa siku 3, spirit ile roho yake inazunguka hapo hapo, inaweza ikamrudia. Ndio maana hawakuchimba makaburi, walizika kwenye miamba, kwamba ikiwa roho yake itamrudia atasukuma jiwe afanye namna gani? Atoke. Punga mkono kama tunaelewana vizuri. Ila zikipita saa 72 roho yake inaondoka moja kwa jamani, tunaelewana? Lakini mimi nauliza kwa upole, ndio ubiri la mwisho, tunaelewana? Yesu anahubiri, mwalimu, yeye umpendaye hawezi, anaumwa. Yesu anawaambia wanafunzi, Lazaro haumwi, ugonjwa wake ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Majibu yake yale yale. Anataka kutoka, amekufa. Yesu Kristo akamwambia Lazaro hajafa, amelala. Saa yaja tutaenda tukamfanye namna gani? Tukamwamshe. Oh, basi Yesu akaendelea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yesu akawaambia wanafunzi, twendeni tukamwamshe Lazaro. Wakabishana wakasema, tukienda Yerusalemu tumeshaharibu, watatushika tufe. Nampenda sana mtu mmoja anaitwa Tomaso, na huwa mnamhubiri vibaya. Tomaso akawaambia wenzake, sikiliza, twendeni na sisi tukafe naye. Haleluya.
Wanafunzi wakaliunga. Nyie mnamhubiriki vibaya Tomaso, ila hamna mtu alikuwa shujaa wa imani kama Tomaso. Kuna fungu tu aga mnalisoma vibaya linawadanganya. Na mimi ngoja niwaache, maana hilo sio bili langu. Twendeni na sisi tukaferana. Wote wakaunga msafara safari. Yesu anaingia siku ya ngapi imepita? Masaa 90 na ngapi? Na sita. Na sisi tumesema roho yake ilikaa kwa masaa 70 na ngapi? Na mbili. Kwa imani zao. Sasa masaa yale yamepita, Yesu anakuja sasa, wanaingia pale. Akatokea yule dada analia, mwalimu ungekuwepo asingekufa. Yesu anamwambia, sikukwambia kwamba ukiamini yote kwa Mungu yanawezekana? Na Yesu Kristo akalia akawauliza, mmemweka wapi? Mafarisayo wakaanza kumcheka kwa kejeli. Ha, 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 ha. Masaa 72 yamefanya namna gani? Yamepita. So waliamini kama kuna mwanaume atatokea akamfufua mtu aliyekufa zaidi ya masaa 72, hayumkini huyo ni nani? Mesihi. Hivi nyie watu mnaelewa? Lakini mmemweka wapi? Pale. Yesu akasema twendeni. Mafarisayo ndio wa kwanza mbele na kanzu zao. Kafika pale. Yesu alipoyaona yana hamu, akaona ngoma, ngoja niape na kazi. Total member involvement, kila mtu ashiriki. Toeni jiwe. Nakwambia paka wanajampa hii. Bwana wanajua hawezi kutoboa. Sio Masihi. Wakasukuma jiwe likatoka. Yesu akafika akasema, Lazaro wa Bethania, toka nje. Ilikuwa ni lazima Yesu aseme Lazaro wa Bethania, asingesema hadi Lazaro wa Singida angefufuka. Malazaro wote wangeamka usingizini. Ikabidi Yesu aseme Lazaro wa Bethania, Lazaro akaamka akaja nje. Haleluya! Sikiliza mgogoro. Ukitaka ujue ulikuwa ni muujiza, sikiliza mgogoro. Wasomee kuanzia fungu la 45 mpaka 47. Niende muujiza wa nne niwaache waende wakale. Nimemaliza. Sema.
Fungu la 45.
Ha?
Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu
Wengi katika Wayahudi waliokuja katika ule msiba na kuziona ishara za Masihi, wapendwa, watu wote wakamwamini.
na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini.
Haleluya! Wakasema enough is enough, huyu ndiye Masihi. Haleluya! Malizia upande wa pili, twende.
Lakini wengine
Lakini wengine
wakaenda zao kwa Mafarisayo,
wakakimbia mbio kupeleka umbea kwa Mafarisayo, wakawaambia ishara za Masihi Yesu anazozifanya.
wakawaambia aliyoyafanya Yesu. 47.
Twende baba.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Wakuu wa makuhani, sikiliza kauli yao iliyotoka mdomoni mwao, walisemaje?
wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Wakajiita baraza, wakasema tunafanya nini sasa?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Maana huyu ndume anafanya ishara chache. Kuna watu unajua wasomi Biblia wanaangalia sura yangu, wewe umeng'aa sana eti. Anafanya ishara namna gani? Nyingi. Ishara za kisiasa amefanya, haleluya. Sasa anapiga ishara za kinini sasa? Za kiroho. Lakini bado mioyo yao imemkataa, sisi hatumtaki. Ishara ya ngapi sasa? Jamani, naenda ishara ya ngapi sasa? Luka sura ya 4 sasa. Hapo ndio naenda mwisho wa somo. Fungu letu lile la Wasabato lile wanalolipenda kuliko mafungu yote. Ishara ya mwisho sasa. Punga mkono wale mliosinzia wote. Okay, umeamka macho, sawa. Kaa nataka kuangalia nani amesinzia. Tumwamshe hata kwa wimbo. Okay, wote tuko macho. Hapa ngoja nikaeleze taratibu, maana ndio niko mwisho sasa. Taratibu. Wayahudi walikuwa wamebarikiwa sana na Mungu kwa akili. Fikra zao zilikuwa zinawaza mbali sana. Wayahudi walipewa maelekezo na Mungu, tunayaita kwa Kiebrania Shema Israel. Shema Israel maana yake ni sikiza na kutunza, e Israeli. Shema Israeli ilikuwa ni uwezo wa kuwakalilisha watoto wao maneno ya Mungu na kuyashika milele na hata namna gani? Milele. Hiyo utaisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6, sitaki kuanzia mbali.
Wayahudi ndio walikuwa wataalamu wa kitu tunaita fasihi simulizi. Nimesema fasihi nini? Uwezo wa kusimulia na watoto kushika na kupasisha hiyo elimu kutoka kizazi na hata nini? Kizazi. Walitengeneza hiyo kuogopa, ikiwa magombo yatapotea, basi kuna siku watoto wetu watakuja wayaseme na yataendelea kutunzwa siku baada ya nini jamani? Siku. Sasa wakaanzisha utaratibu, nisikilize kwa makini, wa kugawiana portion of the scriptures, sehemu za maandiko. Juzi nimewaambieni kwamba hii Biblia mnayoisoma haikuwahi kuandikwa kwa sura na mafungu. Hamna siku Musa alikaa akasema Mwanzo 1 fungu la kwanza, baadaye akaweka namba 2, namba, haijawahi kutokea. Waliandika in a prose writing, waliandika kwa mtiririko wa essay. Wazo lilipoisha la uumbaji, akaingia kwenye wazo la vizazi vya Adamu, akatiririka essay nyingine. Lilipoisha akaingia kwenye wazo sijui la kisa cha safina sura ya 6 ile, akatiririka. Lilipoisha akaingia kisa cha Babeli likatiririka. Lilipoisha kisa cha Ibrahimu likaisha. Lilipoisha kisa cha Isaka, kisa cha Yakobo, kisa cha watoto wake, kisa mpaka mwisho. Hawakuwahi kuandika kwa sura na mafungu. Punga mkono kama umenielewa vizuri. Very good. Kwenye masinagogi, nimesema kwenye nini? Jamani, kwenye nini? Wakawekeana utaratibu. Familia ya Filipo mtachukua Mwanzo 1 mpaka Mwanzo 20 kwa aya zake. Familia ya Gitianga mtabeba Mwanzo 21 mpaka Mwanzo 50. Kwa hiyo familia yako hiyo ndio sura zenu mnazikalili. Wapi nimesema? Kichwani. Jamani, tunaelewana? Lakini inakuja, unajua nyie mnafikiria Biblia ya Wayahudi ni kama ya kwenu. Ya kwao haina agano jipya. Na imegawanyika katika makundi makuu mangapi? Matatu. Torah, vitabu vya Musa, scriptures, yani maandiko ambapo ndio kuna Zaburi na vitabu vingine vyote vya historia, na kitabu cha manabii ambacho kimegawanyika sehemu mbili, manabii wakubwa na manabii namna gani? Wadogo. Na nimefundisha hapa wakati nahubiri kitabu cha Habakuki. Kwa hiyo mnapewa vipande vya maandiko. Sasa ikifika Sabato ya 14 ya mwaka, hiyo Sabato ni ya kina Gitianga. Kwa hiyo Gitianga na familia yake watasema Sabato hii ni ya Mbwambo ambaye ni mtoto wa Gitianga. Mbwambo akifika siku hiyo kwenye hekalu, kazi yake ni moja. Analetewa gombo la kitabu gani sasa? Kitabu gani tumesema? Cha Mwanzo, ambacho kina sura 21 mpaka sura ya 50. Mbwambo anachagua katika hizo sura asome sura gani. Yeye anasimama hapa anasoma. Akimaliza kusoma hakai kwenye kiti, anarudi kule. Hii theolojia ya kuhubiri ni sisi, wao walikuwa hawana. Ukishasoma maandiko unanyamaza, unakaa, tunaimba, tunabarikiwa na kuhani, tunafanya namna gani? Nasimulia miti au watu. Naenda hapo, unifuate kwa makini. Usipoelewa haka kielelezo utanielewa. Familia ya Yusufu wao walikuwa wamegawiwa kitabu cha Isaya. Nimesema kitabu gani? Jamani, kitabu gani? Kitabu cha Isaya. Pamoja na hayo, kilikuwa kina sura ngapi hizi ambazo ziliitwa forbidden chapters, sura zilizozuiliwa, zimefungwa, closed and forbidden chapters. Isaya 50 na ngapi? Mmesinzia. Isaya 50 na ngapi? Na Isaya 60 na ngapi? Hizo ziliitwa ni Messianic chapters, sura za Masihi. Iliaminika Masihi ndiye anayetakiwa asome. So siku angetokea mtu kutoka ukoo wa Daudi akasoma hizo sura, walijua huyo ndiye nani sasa? Masihi. Punga mkono kama umeelewa mpaka hapo. Very good. Naenda mwisho. Kwenye kila sinagogi waliamini hivi, la huko Nazareti, kwao ndiko atakakotoka Masihi, maana wao ndio ukoo wa ufalme wa nani jamani? Wa Daudi. Ndiko Masihi atakakozaliwa. So kwenye kila sinagogi walitengeneza kiti. Jamani, walitengeneza nini? Hicho kiti kiliitwa Moshe Cathedral, kiti cha ufalme cha Musa. Kwenye hiki kiti, kwenye bamba lake kulikuwa kuna sanamu ya simba.
Pamoja na fimbo ya chuma imesimikwa, wakisema yeye atakayekikalia ni Masihi ambaye ni simba wa kabila la nini, atakayewachunga watu kwa fimbo ya nini? Mimi naona mmeshachoka nyie kwanza. Tuimbe tuende nyumbani eti. Sinaona mmechoka kabisa. So uliposoma hutakiwi kukaa. Ukikaa ni mawe mpaka kufa. Maana wewe sio Masihi. Waliamini siku akitokea mwanaume akasoma sura mojawapo kati ya Isaya 50 na ngapi? Sinaona nimwambia mmechoka. Isaya 50 na ngapi? Na Isaya 60 na ngapi? Alafu akaenda kukaa kwenye nini? Kwenye kiti. Huyo ndiye nani? Masihi. So ulipomaliza kusoma ulienda ukakaa huko kwa wananzengo, mnabarikiwa, mnaondoka. Na turudi kwenye fungu letu, tuanzie fungu la 16. Hamna haja ya kusoma, mimi nitawaeleza mwenyewe. Rudi tu hapo, angalieni. Fungu lako linasema akaenda. Now, hii sentence ni imperative. It is a command. Ilikuwa ni lazima Yesu afanye namna gani? Aende. Kule alikokuwa angeweza kutunza Sabato, lakini hii ni Sabato yao ya familia ya Yusufu. Lazima Yesu arudi alikolelewa. Hivi mnanielewa? Lakini it was a must. Sabato ni yao ya kusoma maandiko kwenye sinagogi. Jamani, haleluya. Hivi nyie mnasikia raha kama ninayoisikia mimi? Mimi naona hata hamsikii raha. Mnazijua hata na mtu anayemumunya pipi. Nyie mpo tu. Punga mkono. Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. So hakukuwa na shida. Yule mtoa magombo ameshajua ukoo wa Yusufu, gombo lao huwa ni kitabu cha nini? Jamani, kitabu cha nini? Hakuhangaika, akachukua gombo kwenye store yake. Yesu, soma Biblia yako inasema akatafuta. Mmesikia hiyo lugha? Akafanya nini? Kwa makusudi, deliberately. Isaya 60 na ngapi? Jamani, Isaya 60 na ngapi? Tujikumbushe, sura ngapi zimekataliwa? Sura ngapi zimefungwa? Isaya ngapi? Na Isaya 60 na ngapi? Yesu kwa kiburi akafungua 61. Watu wote waliokuwepo, anasoma ile sura. Anasoma ile sura. Ni kama watu, wewe Yesu umekosea, usisome hapo. Hawasomaki. Usisome. Punga mkono kama tumeelewana. Usisome hiyo sura, sio kwako. Mwanaume afu akasoma kwa majigambo, bragging. Roho wa Bwana anajisota iko juu yangu. Wazee wenye kanzu kama ya mzee Filipo hapo amechanganyikiwa, ana mapepo huyu. Yesu anaendelea, amenitia mafuta, waambie vijana wakachukue mawe. Hamjawahi kusoma hii sura nzuri, mtasoma baadaye fungu la 23, mimi sitafika. Biblia yako inasema kwa hasira wakabeba mawe wakamtupe apasuke. Waliona hata kupiga mawe huyu hafai, ni mnafiki, kasukume apasuke vipande vipande. Lakini Biblia yangu inaniambia akapita katikati yao. Haleluya! Vijana wakatoka nje, mawe kusanya, kusanya, mnafiki mkubwa huyu, ngoja kusanya, wakayakusanya. Akaendelea kuwahubiri maskini habari namna gani? Kuwatoa wafungwa katika kufunguliwa, kuwaweka huru waliosetwa, na mwisho wa yote kuwatangazia wanaunyankae mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya! Niwatangazie wanaunyankae jubilei. Nami nasimama hapa mchana wa leo, Yesu atawatangazia mwaka huru kutoka katika magonjwa. Haleluya! Hakuna mtu atakayemshikilia Masihi atakayekufa na korona. Hilo nimelisema. Mwaka huru, waliodhulumiwa wote, Yesu anasema mchana wa leo wote mahela yao yatarudi tena. Haleluya! Waliofanyiwa fitina, hiana makazini, mimi ninawaambia Yesu mchana wa leo kama Masihi wako amekutangazia Mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Wasukuma wenzangu, mkiondoka hapa kaongeze maeka, lima sana. Bwana amekukubali katika mwaka mwingine tena. Alipomaliza, Biblia inasema akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi. Mtumishi akakipokea akasema, wewe nirudishie tu leo, mawe yanakufanya namna gani? Yesu alipomaliza haya maneno, Biblia yenu na ya kwangu inasema kwenye hili likiti la Musa sasa. Amemaliza kusoma, wana hasira, mawe yako tayari, ndio tunaenda kumpondea wapi? Nje ya lango. Okay, wanamwangalia labda atarudi wamkamate. Mwanaume akaenda kwenye kiti, watu, anaenda kwenye kiti, anaenda kwenye kiti, akakaa. Haleluya! Alafu akawaambia kwa kiburi, leo hii maneno haya yametimia masikioni. Punga mkono kama umeelewa sasa. Very good. Ndio Biblia yako inaleta sasa neno inaposema akaketi na wote waliokuwepo mule wakamkazia nini? Na neno kumkazia macho, Kiswahili kimekosa neno. Unajua Wayunani lugha yao ni tajiri. Kwa mfano, Petro alipomkana Yesu mara tatu, Luka 22:64 inasema jogoo alipowika Yesu akageuka akamtazama Petro. Wanatumia neno adeipo. Neno adeipo maana yake ni kuangalia kwa huruma. Hata nyie mchana wa leo Yesu awahurumie. Lakini ukienda katika Marko 12 utasikia Yesu Kristo akakaa, akalielekea sanduku la sadaka, akatazama namna wanavyoweka sadaka katika sanduku. Neno akatazama namna, wametumia neno la Kiyunani theoreo, maana yake kutazama kwa kuchunguza chunguza. Punga mkono kama tuko pamoja. Kumbe unapokuja kutoa zaka na sadaka, Yesu anafanya namna gani? Anachunguza. Hachunguzi hela nini? Niwape kisa au umechoka? Eh? Wanaosema tupe pastor. Very good. Sasa angalieni Yesu anavyopeleleza moyo. Kanisa la Kiumba akiwa anachunga mzee Maija miaka 2000 huko. Kijana mmoja mwenye demu wake anayetaka kumuoa wakatoka kule Mkuyuni. Asante pastor. Bwana akubariki pastor. Asante sana. Wewe umenijali sana. Wakikuhamisha Unyakhae wanilete mimi. Sasa sikiliza. Kijana huyu akatoka Mkuyuni na demu wake. Kwenye mfuko wake ana noti ngapi? Mmenihamasisha niwape kisa na nimechoka. Ana noti ngapi? 500 na 10,000, zile za kifaru za buluu, mnazikumbuka? Achaneni hizi nyekundu hizi Msimbazi. Zile yale yalikuwa manoti makubwa utafikiria tishu. Sasa noti moja ilikuwa kwa ajili ya sadaka na moja kwa ajili ya chakula. Ngoja niwaone kama nyinyi majinius. Shilingi ngapi ilikuwa kwa ajili ya sadaka hapo? Narudia, walikuwa na noti, kijana alikuwa na noti ngapi? Moja ya 10,000, nyingine mia ngapi? Moja ya sadaka, moja ya chakula cha watu wangapi? Kama nyie ni majinius kweli, hamna ukiraza ndani yenu na upoyoyo. Shilingi ngapi ilikuwa ya chakula? Shilingi ngapi ilikuwa ya chakula? Shilingi ngapi ilikuwa ya sadaka? Very good. Saa ya kutoa imefika, wanapita mashemasi na vile vidude vyao. Huu mfuko wa mbele wanaume tunaita ni mfuko wa sifa, wa kujiproud. Shilingi ngapi ya mboga? Basi wakapita, jamaa akaingiza ile noti ya 10,000 ilikuwa pana. Aliposhika akajua hii ndio 10,000 ya chakula. Kale kadogo ni kamia ngapi sasa? Haangalii mbele za akakakunja. Ibada ikaisha. Kabeba binti yake wakaenda kula Kirumba polisi pale kuna kahoteli. Binti kama kawaida, mabinti nao wanajua kuzitumia. Naomba chips na kipande cha kuku. Jamaa akauza shilingi ngapi? 4,500. Ah, sawa sawa. Maana kwenye 10 inabaki hapo 5 mia ngapi? Jamaa akajua mimi nikipiga ugali wangu na maharage buku jelo. Tunabakiza nauli ya kuendea wapi? Basi bado mimi nipe ugali maharage hapo na mboga za majani. Sawa sawa, kaleta. Jamaa akaona kama roho akamgusa, chungulia. Jamaa alipopiga namna hii akakutana kuna nini? Jelo. Ngoja nikiachia hapo hicho kisa. Sasa akarudi kwa pastor.
Nilipokipata Pastor Maiga akamwambia, sisi tutafahamuje pastor, ilikuwa ni mpya mpya, pastor mpya mpya imetoka bei. Huu sadaka ni nyingi, Kirumba ni kanisa kubwa, manoti ya 10. Walipoenda kwa manoti ya 10 ni mengi. Yule jamaa alilia kwa pastor mpaka pastor akaona huruma. Akamwambia mzee mmoja anafanya kazi TRA, bana, naomba umpe huyu shilingi 10,000 kwa heshima yangu aende. Yule kijana alipopewa 10 akarudi kwa pastor, ile 500 sasa. Pastor akamwambia, ni kweli kwenye sanduku iliingia noti 10,000, lakini Mungu ameona umetoa shilingi ngapi? Semeni, Mungu ameona umetoa shilingi ngapi? It is not what we give that counts to God. It is how we give that counts to God. Si shilingi ngapi tunatoa, Mungu anayoiangalia. Mungu anaangalia tumetoa kwa namna gani. Punga mkono kama tumeona. Ishike sana hiyo, itakusaidia katika maisha ya uwakili. Tumalize kisa chetu. Neno kutazama lililotumika hapa ni neno aspamaizo. Neno aspamaizo maana yake ni tazama kwa ghadhabu. So walimtazama Yesu kwa nini? Kwa ghadhabu. Yaani walimtazamaje? Kwa mfano, mimi nimekuja nyumbani kwako. Naingia tu katoto kako kanaitwa Junior. Kakaanza, "Shikamoo Pastor Tungaraza." Na mimi marhaba Junior, ujambo? Pastor, naomba 500. Utakaangaliaje? We kama mzazi utakaangaliaje? Jicho utakalo katazama litasema hivi. Yaani hilo jicho linaongea yafuatayo. Junior, leo mgeni akiondoka. Kama mgeni amekutega mgongo na kufanyia Kajunior kenyewe kanajua leo kichapo. Sasa namaliza. Watu wote waliokuwamo wakamkazia nini? Macho. Sababu zao zilikuwa ni ngapi? Sababu ngapi? Ya kwanza, kasoma sura iliyokatazwa. Ya pili, amekalia nini? Kiti. Simameni. Now, nisikilize. Nimeleta hili somo kwa lugha ifuatayo. Wayahudi maisha yao yote, their utmost desire, tamanio lao la hali ya nini? Ya juu, ilikuwa ni kumpata Masihi maishani. Yesu anakuja na amewasogelea na anajifunua na ishara zote amezitimiza, lakini Wayahudi mioyo yao iko mbali. Ninatamani asiwepo Myahudi hata mmoja katika kusanyiko hili. Haleluya! Asiwepo hata mmoja. Unajua hata ndani hapa tumeanza kuwa na Wayahudi wanatamani wawe na Yesu awape ushindi, lakini saa ya ushindi wakiitwa wanakataa. Yaani kuna mtu hapa anajua ana dhambi kubwa kabisa inamnyanyasa, na hata kuna wakati anaimba nyimbo kwa hisia, katika wenye, anasikia Yesu, Yesu nitaishi naye, Yesu kaa ndani, anatamani, lakini saa ya kujitoa wakfu ikiitwa anakata kona. Hawatamani watu maisha ya ushindi. Ushindi wako wapendwa, hicho kiti mwachie Yesu akalie, ni kiti chake. Haleluya! Ndio maana unamsikia Yesu mchana wa leo hahukumu mtu, anasema tazama nasimama na kula naye chakula. Maana yake ni kwamba kila atakachokifanya mimi ndio nitamwelekeza, na ndio maana natamani mchana wa leo mimi na wewe tuungane na Paulo kwa kusema nilikufa pamoja na Kristo. Haleluya! Lakini sasa ni hai, na uhai nilionao si wangu, bali ninao katika Mwana. Kila unachokiona na kitenda si mimi, bali Yesu Kristo akae ndani ya. Na tukubalianeni hapa watu wa Unyakhae. Yesu anakaaje ndani yako? Hautoi zaka na sadaka. Alafu unanishawishije? Unanishawishije mimi? Yesu yumo ndani yangu. Hao. Yesu anakaaje ndani yako? Unatembea na mke wa mwenzio. Amekaaje sasa hapa? Yaani nishawishi mimi hicho kiti ambacho ni moyo wako, Yesu amekaaje? Ndio maana utagundua tunakuwa kama makaburi ambayo Yesu aliwaambia Mafarisayo, kwa nje yamepakwa chokaa, lakini kwa ndani Mafarisayo ambao wamekiosha kikombe kwa nje ni kisafi, lakini kwa ndani kimejaa chano. Mimi sisimami kuwahukumu, nasimama mchana wa leo kusema fungueni moyo, Yesu akalie kiti. Haleluya! Fungua moyo. Ni kwa sababu Yesu hayumo ndio unaona leo hata mabinti waliotakiwa kuwa katika idara za vijana waimbe kwaya, tusambae tupeleke injili, leo wanakaa wanasuka manywele rasta mpaka viunoni, and still ukiwaambia wanasema mchungaji kaishiwa mahubiri. Mimi nimeishiwa mahubiri? Nauliza, mimi nimeishiwa mahubiri? Haya niliyoyasema unaweza kuyasema? Kaishiwa mahubiri. Tukikupa hata dakika 20 unaweza kusimama hapa ukasema kitu wewe? Si ndio utakuwa kama ule jamaa alienda msibani, badala ya kuwapa pole watu, jamaa anasema kama jamani, msiba oe! Tuna msiba oe. Wimbo namba 152, chapa kinanda na miito ya aina mbili. Wito wa kwanza, kuna mtu anasema nimemtamani Masihi, ninamtaka Masihi akalie kiti changu na niko tayari hata kubatizwa. Huo ndio wito wa kwanza. Tunaimba, tembea uje, msindikize huyo jirani yako, mtie moyo. Ulikuwa umerudi nyuma, njoo. Tunapoimba tembea, njoo. Wala hata kama una heleni usivue, njoo nazo, njoo na cheni yako, njoo jinsi ulivyo mchana wa leo. Sema, Yesu Masihi, ninakuhitaji, ninakupenda, sikuwa wa dhehebu hili, lakini mchana wa leo umetambulishwa katika maisha yangu, nami niko tayari, niombewe, niko tayari. Saa ya ubatizo ikifika, naomba nibatizwe. Tembea uje, hata kama kuna mtu mmoja, huyo ndiye ushindi upo kwa ajili yake mchana. Njoo, hata kabla hatujaanza kuimba, tembea, mwambie huyu jirani akusindikize. Wewe uliyekaa naye huyo, tembea naye, njoo naye hapa, njoo, tembea kama shujaa. Kuna miito haihitaji kubembeleza. Tembea, Bwana akubariki. Njoo pastors, tupokee watakatifu hao. Tembea. Mkutano, mkiona mtu anakuja, mshangilie Yesu kwa kusema amina. Yes, ni saa ya ushindi, saa ya kuachia viti wazi, Yesu Kristo akae kwa ajili ya maisha ya ushindi. Bwana akubariki, Bwana akubariki rafiki. Tembea, njoo, tembea uje. Saa ya haja ni Yesu Kristo atatuokoa peke yake. Tembea, mtie moyo, msindikize, mshike mkono, njoo naye tumwombee mchana wa leo, tumweke wakfu kwa Bwana. Tembea, Bwana akubariki dada, Bwana akubariki. Njoo pita, naam, imba, imba kwa shangwe, imba kwa furaha. Bwana ametutangazia mwaka wa kuwa huru. Hakuna mapepo, hakuna korona, hakuna dhiki, hakuna chochote tena. Bwana ametushindia mchana wa leo. Tembea uje. Pita, nakusubiria. Tunaimba kwa ajili yako. Bwana akubariki binti. Bwana akubariki sana. Yuko mwingine? Ndio, unajua mme wako ni mkali, njoo tukuombee mchana wa leo. Ni kweli ni mkali, lakini njoo tukuweke wakfu. Saa yaja utabatizwa. Tembea uje. Tembea. Sio lazima uvue cheni na hereni ili uje. Wewe njoo jinsi ulivyo. Njoo na hijabu yako, tembea. Tembea uje. Msindikize. Tie moyo huyo mtu aje. Tie moyo aje. Tembea. Nakusubiria mchana wa leo. Njoo. Saa ya ushindi ndio hii. Njoo ukae karibu na Mwokozi. Njoo ukae karibu na Bwana. Saa ya ushindi imefika. Ninakusubiria, tembea. Hata kama uko kule nyuma ninakusubiri. Asante. Bwana akubariki sana mama. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana akubariki sana. Bado kuna mwingine hapo, njoo. Pita, tembea. Pastor Gitiana, ruhusu hao waliojitoa waje hapa. Waje hapa. Hao wote waliojitoa waje hapa. Bado yuko shujaa mmoja namsubiria.
Bado kuna shujaa mmoja aje, tunamngojea. Bado yuko shujaa mwingine tunamngojea. Njoo, pita, tembea, jipe nguvu, simama imara. Yesu yupo anakungojea. Njooni kwangu enyi nyote msumbukao na mizigo na kulemewa, nami nitawapumzisha. Jitwikeni nira yangu na mzigo wangu si mgumu, bali ni mwepesi. Na kusubiria mchana wa leo. Njoo, ni saa ya ushindi, tunatamani kukuombea mchana wa leo. Bwana akubariki sana binti. Bwana akubariki sana mama. Sijawahi kuona washiriki wa baridi kama hawa. Yaani kwa ushindi huu mmenyamaza kimya.
Amina.
Kwa ushindi huu mmenyamaza kimya. Sikiliza message hii imeingia kutoka kwa rafiki yetu Sharifa. Si mnamkumbuka?
Ndio.
Bwana asifiwe pastor.
Amina.
Nianze na shukrani kwa maombi yenu juu yangu. Pia naomba radhi kwa kuwa sikufanikiwa kubatizwa. Mimi ni Sharifa, kazi njema mtumishi. Mnasemaje?
Amina.
Ukiona hivyo ukishabatizwa na Roho. Haleluya.
Amina.
Endeleeni kumwombea na kumtia moyo. Damu ya Yesu haijawahi kwenda bure. Huu ni wito wa kila mshiriki. Ninaomba nitoe tuimbe tu wimbo wa kitabuni, unanigusa sana kwa ajili ya wito wa washiriki wote. Alafu tukimaliza kuomba, kwaya ya Igoma wataimba, maana ni wageni na ndio miisho ya kambi. Ni vyema kuwapatia fursa. Wimbo namba 20, namba 30, Yesu unipendaye. Mshiriki yote anayesema Bwana asante, ninatamani sasa kiti changu ukikalie. Kuna mambo yalikuwa yananishinda, lakini sabato ya leo naomba kwangu uwe ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ili eneo ni pana sana, njooni, njooni hapa hapa. Yesu unipendaye. Chapa wimbo baba, chapa wimbo, tembea tukishujaa, uwanja wote ni wa kwetu. Just come closer.
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifishe bandarini, uokoe moyo wangu.
Kama kuna mtu anataka kubatizwa, pita, bado nafasi ipo, pita huku juu. Sina na tegemea. Tembea, kama kuna mwingine anataka kubatizwa, pita. Na tunabatiza mchana huu wa leo. Tembea. Njoo, pita, usiogope.
Tembea. Imba, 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 imba kwa shangwe. Imba kwa nguvu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Naomba maiki kwa ajili ya Pastor Gitianga hapa, umsanitizie. Au na wewe huna hofu ya kutangaza? Sasa tutaomba mawili, taanza mimi. Pastor Gitianga hapa ndio ordained pastor, na sisi tuna imani ya kwamba mchungaji aliyewekwa mkono akinyoosha mkono juu hakuna wa kuzuia. Haleluya! So mimi nitawaombea. Maombi ni mafupi tu, lakini nataka muamini kama kweli mmesimama kwa kuelewa tulichokifundisha, ya kwamba Yesu akikalia kiti cha maisha yako, nataka nikwambie njia yako ni salama. Haleluya! Ninawaombea kila mshiriki huu mwaka kuanzia siku ya kwanza ya juma ukawe ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya! Hata dhaalilika mtu yoyote yule aliyesimama kwa Yesu mchana wa leo. Na hata sasa tunakwenda kubatiza. Haleluya! Na habari njema, ile sadaka tuliyotoa tumepata 560,000. Mnasemaje? Oh, Bwana ni mshindi mkubwa. Karibia tunafunga milioni 2. Na hata mchana ukiweza njoo tena umshukuru Mungu kwa maneno makuu haya. Haleluya! Usifungwe na kitu chochote. Tuombe. Taanza, pastor atamaliza. Baba mwema na Mungu wetu mwenye rehema, Mungu unayetupenda, ambaye sisi kwako ni prototokos, yani wazaliwa wako wa kwanza. Tunakushukuru maana hata mchana wa leo umejitwalia wazaliwa wengine wa kwanza waliojitoa tayari kwa ajili ya ubatizo, na mioyo yetu inakushangilia na kusema asante, na jina lako lipate kutukuzwa. Na sisi wengine tumesimama tunasema, Bwana, kwa kuwa Roho wa Bwana yu juu ya Yesu Kristo, tunaomba sisi tulio maskini wa roho mchana wa leo tuhubiriwe habari njema. Lakini Bwana, wafungwa wote tuliosimama Tuliofungwa magereza ya dhambi, magereza ya chuki, magereza ya uzinzi, ya unyang'anyi, uchoyo na ubinafsi. Wewe mwenye funguo, mchana wa leo ututoe katika magereza hayo. Lakini Bwana, wale wote tuliosetwa na muovu, tulisetwa kwa dhambi, tulisetwa kwa magonjwa, tulisetwa na mambo ya dunia hii, tunakuomba wewe Simba wa Yuda mchana wa leo utufanye tena kuwa huru. Zaidi ya yote, kwa kila mmoja mmoja kwa jina lake mchana wa leo tutangazie mwaka wa Bwana uliokubaliwa tena. Asante, maana wewe ni mwema. Tumeuona ushindi. Uwe Masihi katika maisha yetu tangu sasa na hata milele, kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Baba yetu na Mungu wetu, mioyo yetu imeguswa sana, na hata tunatamani ya kwamba Kristo ungerudi utuchukue katika uelewa huu wa leo. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo limegusa na kubadilisha maisha yetu. Limetuonyesha kwamba dunia si kitu, lakini Masihi ni kila kitu. Masihi ni kila kitu. Halafu mazoea yetu na matarajio yetu yanaweza kuwa tofauti na Masihi kumbe. Baba yetu na Mungu wetu, Masihi hushawishi na kuokoa, na huja kwa njia tusiyoijua. Hata hatukujua kama Pastor Tungaraza angenena maneno mazito kiasi hiki. Jambo hili kwa kweli halijatoka kwake. Jambo hili limetoka katika kiti cha enzi kutukumbusha kwamba sisi tunapaswa kumfungulia Masihi na kuketi na kula pamoja naye, halafu atakapotuchukua twende huko mbinguni tukafurahi pamoja naye. Baba yetu na Mungu wetu, dhambi na makosa na hatia ambayo imekuwa ikishikilia maisha yetu tunaziweka kwako wewe ambaye umesema mimi ni kuhani wa maungamo yetu. Wewe ambaye umesema pasipo mimi hamwezi kusema neno lolote, kufanya jambo lolote. Sisi tumepiga hatua kwa kuamini katika uweza wako, kwa kuamini katika nguvu zako. Sasa Baba, asante Yesu. Lakini Yesu, nataka nikwambie maneno machache kwamba tumezoea kukuamini kama Mwokozi tu, unayetuokoa tu, lakini kumbe wewe pia ni Bwana unayetaka kutawala, tusirudi dhambini tena. Baba, utusaidie tusimame imara, tusirudi katika uchafu tuliotoka. Wale waliopiga hatua wote, tukianza na waliobatizwa, tunaamini ya kwamba tutakapowabatiza haitakuwa kwa sababu tu yoyote, itakuwa kwa sababu wamemwona Masihi na kupata uzoefu mpya na wanatembea naye maisha yao yote. Lakini na sisi tuliobatizwa na wale ambao huenda bado na watajitoa kama walivyoambiwa, tumepiga hatua kuonyesha kwamba tunasafiri kuelekea kwa Masihi tuliyemfungulia mlango. Tusaidie basi. Kila mmoja anawaza akilia kwenye moyo wake, hata wengine nawatazama wakiomboleza na kulia. Baba akikwambia, nitawezaje kutokuanguka tena? Nipe nguvu ya kutokurudia dhambi, ya kutokurudia ulevi, usengenyaji. Watu wengine wamesengenya wengine mpaka wameliacha kanisa. Uasherati, wengine wameshindwa kuhubiri kwa sababu machafu ya dunia yamewazunguka na wametenda miongoni mwa wanaotaka kuwahubiri. Mambo maovu, uchoyo, uchawi, dhambi ya aina yoyote. Baba, tusaidie basi tusirudi huko tena. Jambo hili litatusaidia tutie nanga kwako. Tusaidie, tunaamini kwamba haya maombi yetu tumeweka mikononi mwako. Wewe uliye na uwezo wa kutenda, na hakuna muujiza mkubwa kuliko kubadilisha maisha yetu, kubadilisha tabia zetu. Asante kwa ajili ya Pastor Tungaraza uliyempa neno lako katika siku ya leo. Ukambariki, ukamsaidie, ukampe nguvu ya kuhubiri neno lako hata kama angepewa makambi mangapi. Umrudishie uwezo, maana haya maneno kwa kweli yametoka kwako. Baba, hata mimi umenishangaza ya kwamba kumbe nimekuja hapa ili nipate neno la uzima. Hata mimi mwenyewe tu umenisaidia katika siku ya leo kuona neno la uzima. Kila mmoja wetu, kila mmoja wetu tusaidie basi. Tupe nguvu basi ya kutembea bila kuanguka, ya kutembea bila kuanguka katika nyayo za Mwokozi wetu, katika nyayo za Masihi aliyetuita. Tunamkaribisha akae kwenye kiti cha mioyo yetu, ukitutakasa sasa na hata milele. Tukitia nanga kwako, utukumbushe basi kabla hatujakosea, utuonyeshe majaribu yanayoweza kutuangusha, tuyaepe kabla, tukimbie kabla, tuzoee kuikimbia dhambi katika visa tulivyoelezwa na maneno ya uzima yaliyotajwa siku ya leo. Baba, yazame. Naomba asiwepo mtu yeyote ambaye atarudi tena huko, Atarudi tena huko. Tunahisi kwamba mlango wa rehema unafungwa sasa, kwa sababu hakuna asiyeelewa. Neno lako likae kwa wingi ndani yetu na kutuama, kwa kuwa na kuomba kwa imani. Utie muhuri wako ndani yetu katika jina zuri la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu.